Shahidi katika hayo, hata kama mashehe watanitukana, watanifanyaje, shauri yao. Mimi mwenyewe nimeanza kuswali kwa staili hiyo.
Kwa nini unahisi wanakutuka watakutuka?
Basi tu namna ya mafundisho watu wanavyowataka kwamba unasema hivi, lakini mimi najizungumzia mimi mwenyewe, mimi nimeanza kuswali kwa staili.
Yes, mpenzi mtazamaji wa Maks Media popote pale ulipo, siku ya leo tumepata bahati na ya kukutana na Sheikh Shafi. Sheikh Shafi au sio bwana, kama ambavyo unamuona kwenye mitandao ya kijamii, tupo ofisini kwake hapa siku ya leo. Tumepata bahati ya kumtembelea ofisini kwake. Sheikh Shafi amependeza kweli kweli kama ambavyo unamuona, au sio bwana, kanzu kali, lakini pia bila kusahau bagrashia. Metradadi Sheikh Shafi, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam bwana.
Kwema kabisa.
Wanasema nimependeza sana.
Wala najiulizaga kanzu zako unazitoa wapi?
Sishawambiaga laki mbili mbili zipo, wana shida gani?
Kila siku unabadilisha tu kanzu.
Siku moja moja nishawambia hizi kanzu zipo. Kuna kanzu mpaka 150,000 nzuri kabisa. Na kuna maxi, kuna kanzu mimi sijawahi kuvaa 300,000, 400,000.
Hujawahi kuvaa?
Nilikwambia mchuzi ukimwagika hapa unafuta tu.
Oh.
Nazitaka hizo. Kofia kama hii ukiitaka 70, 80 unapata. Hii ni ya mkono hii, sio ya Kichina.
Kofia. Ah, ya mkono hii.
Ya kufuma kwa mkono, watu wanafuma kwa mkono, acha zile za Kichina. Kwa hiyo kuna kanzu mimi sijawahi kuvaa maxi.
Oh. Okay.
Na nazitamani na sijui nitavaa lini.
Unaitamani. Eh?
Yaani unafuta tu, mchuzi ukiingia unafuta tu hivi.
Unafuta tu.
Tayari. Kuna kanzu ambayo uko kwenye mvua kuloa kwake na kuwa shida. Kama karatasi zinateleza hivi.
Okay.
Kwa hiyo tunatofautiana katika kuvaa kutokana na uwezo ule wa mtu aliokuwa nao. Unaweza kutamani kuvaa kitu cha laki hauna, lakini kuna kanzu zipo mpaka shilingi 40,000, 50, 60. Nzuri sana ukivaa, nzuri sana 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 zipo. Mtu akizihitaji anitafute, mimi nitamuelekeza au nitamwambia wapi zinapatikana. Nzuri sana kanzu.
Sawa. Sheikh Shafi, mara nyingi nikiangalia mawaidha yako yanawafikia watu wengi sana, lakini pia wanakuelewa kile ambacho nakizungumza, wanakuelewa na mengine wanayafanyia kazi. Umekuwa ni mtu ambaye ukitoa mawaidha yakawafikia watu wengi. Unahisi kuna kitu gani ambacho unacho watu wengine hawana, ukizungumza kinawafikia watu moja kwa moja, lakini pia si kuwafikia tu, kufika sio shida, wanalitekeleza. Kuna baadhi ya watu wanalitekeleza kile ambacho unakifanya. Kuna kitu gani ambacho unacho watu wengine hawana?
Unajua mawaidha haya ni Mungu mwenyewe na mtu, kila mtu Mungu kampa kile ambacho anastahiki kupewa. Kwa hiyo na mimi Mungu kanipa sauti ya kusemea kwa watu ili watu wanisikilize. Lakini cha pili, mimi sisemi kwa sababu ya ria, ya kuonekana wala kumsifia mtu.
Oh, okay.
Mimi hata kama jambo nimelifanya mimi, lakini kama Qur'ani Mungu anakataza, nitalisema. Mimi sio ushahidi wala mimi sio kigezo kwamba kafanya Shafi ndio kitu ambacho kinahitajika tukubaliane nacho, hapana. Kwa mimi napenda kusimama kwenye ukweli.
Kwa sababu ni mtu maarufu.
Napenda kusimama kusema kweli. Hata kama mtu ataumia, mimi nitamwambia hilo jambo bwana ulilofanya sio sahihi kwa mujibu wa dini, hata kama utaumia, hata uwe na cheo cha namna gani, lakini mimi nitakwambia ukweli. Kwa hiyo sifa nyingine, kujua jamii inataka nini sasa katika kuzungumza.
Okay.
Mimi kuna sometime Max unaweza kunikuta nazungumza, nimeweka comedy ndani, watu wanafurahi kidogo, najua jamii ya sasa ndivyo inavyotaka. Tuende kuzungumza kutokana na jamii inavyohitaji. Ukisema ulete udaruishi wake katika kuzungumza, hakusikilizi mtu hata mmoja.
Kwa unafanya kazi yako kwa kikomedi komedi fulani, watu wacheke.
Ipo mahala napoona hapa watu wanahitaji kufikishiwa ujumbe kwa staili fulani, mimi nafikisha.
Yes.
Mfano ukizungumza na masela mateja, unadhani watakueleza bila kuwepo katika ile staili ambayo wao wanahitaji? Kwa hiyo lazima tuzungumze mawaidha kupitia vile ambavyo wao wanavyohitaji ili waweze kutuelewa.
Wanahitaji.
Na ndio maana unakuta mimi mashabiki wangu sana masela.
Okay. Mashabiki zako?
Sana mimi masela ndo mashabiki zangu sana. Hata nikipanda daladala, masela ndo ananilipia nauli nikipita.
Eh? Eh.
Masela mimi ndo kwa nini? Siwasemi kwa ubaya. Naweza kawazungumza nikawafurahisha, lakini kuna kitu nikawaingizia, tunatakiwa tufanye 1 2 3 ili turudi katika mstari. Yapo mawaidha ukisema bwana Max watu wanakukimbia kabisa, lakini kuna mawaidha ukisema watu wanafurahi, wanatamani yale mawaidha kwamba yaendelee. Kwa mfano mimi napenda kuzungumza na wahuni na kuwaambia katika kitu kigumu kwenye Uislamu ni kuswali.
Kugumu sana kuswali. Asikwambie mimi historia yangu ya kuswali huwa napenda kuisema. Sijaanza kuswali kwa kudumisha kuswali moja kwa moja tu. Nimeanza kuswali swala fulani unaipata, swala fulani unaikosa, swala fulani unaipata, swala fulani unaikosa. Leo upo kwenye mambo yako, mambo mwisho wa siku unajikuta haiwezekani. Unanyosha mstari moja kwa moja na Mungu anakunyoshea moja. Kwa hiyo tofauti na mashehe ambao wanafika mahala wanawakatisha tamaa, wahuni, masela, madada poa wanawakatisha tamaa. Tusiwakatishe tamaa. Hawa sisi kazi yetu kuwalingania warudi katika mstari kwa hali yoyote ile, warudi katika mstari.
Uliwahi kuwalingania madada poa?
Wengi sana, wengi sana.
Na umefika ile sehemu ile ambao wanafanya zile biashara zao au ilikuwaje?
Tushawahi kufanya muadhara sisi maeneo ya uwanja wa Fisi. Wamekaa katika vibanda, sisi tunafanya muadhara. Tunawaambia maneno na sadaka walikuwa wanaleta.
Madada poa.
Madada poa kabisa wale uwanja wa Fisi kabisa, mimi nishafunga spika pale na wenzangu. Tukawa tunafanya muadhara, tunawalingania, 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 ndio kazi yetu. Lakini unatafuta namna ya kuwalingania watu ikoje. Leo ukimkuta mtu anavuta bangi, asiache kuswali kwa sababu anavuta bangi, ila aache kuvuta bangi kwa sababu ya kuswali. Umenielewa? Fika zungumza nao, mi bwana nyi swala ngumu, lakini usiache kuswali kipindi unachokipata. Saa 12 umepata swali, saa 2 umeikosa freshi, saa 7 umepata swali, saa 10 umeikosa freshi. Yaani we kile kipindi unachopata kuswali kile, embo jitahidi kuingia msikitini kuswali. Yaani usiache kuswali kwa sababu ya matendo yako, ila macha matendo yako kwa sababu ya kuswali. Wallahi Max, itafika mahala, niwaambie hasa vijana, itafika mahala Mungu atawanyosha moja kwa moja. Na si ukija msikitini tunakupa nyundo. Umuhimu wa kuswali, umuhimu wa kuacha mabaya, umuhimu wa kufanya vitendo vizuri. Kwa hiyo wakati unafanya, ukija si tunakukumbusha, tunakupa nyundo. Wallahi nuwalihi matawala, Mungu atakuelekeza kuswali swala tano na utazipata. Mi shahidi katika hayo, hata kama mashehe watanitukana, watanifanyaje, shauri yao. Mimi mwenyewe nimeanza kuswali kwa staili hiyo.
Kwa nini unahisi wanakutuka watakutuka?
Basi tu namna ya mafundisho watu wanavyowataka kwamba unasema hivi, lakini mimi najizungumzia mimi mwenyewe. Mimi nimeanza kuswali kwa staili hiyo Max.
Kwamba sio lazima umalize zote.
Ni lazima kumaliza zote, lakini ule kuanza inakuwa shida, hasa mkiwa vijana.
Lakini ulipokuwa unaanza.
Leo mmetoka mmeenda mpirani, sijui mmeenda wapi, lakini we swali kipindi unachokipata we swali. Wallahi wabillahi watallahi, Mungu atakunyoshea, utaingia msikitini moja kwa moja utaswali. Wala usifikirie umevuta bangi mara ngapi, usifikirie umezini mara ngapi, usifikirie umedhulumu mara ngapi, usifikirie umefanya maasi mara ngapi, usifikirie umefanya matendo mabaya mara ngapi, usifikirie umeteka watu mara ngapi, usifikirie umeua watu mara ngapi. We sema mimi narudi kwa Mwenyezi Mungu na Mungu atakusamehe. Maxi, Mungu hana bifu za kuendelea. Mungu unamuasi, ukimuomba msamaha anakusamehe, mambo mengine yanafanyaje? Yanaendelea. Niwaambie tu vijana, hakika katika jambo gumu Ibilisi amekaa kwenye kuswali. Yaani kwenye kuswali Ibilisi mwenyewe ndo amekaa, kwa sababu ndio swala ambalo unakwenda kufungamana we na Mola wako, ndio mawasiliano ya Mola wako yanapatikana pale. Kwa hiyo Ibilisi, asante sana, Ibilisi hawezi kukubali we pale uende ukaswali.
Sasa Ibilisi anataka katishe.
Na ndio maana alfajiri ya dhana inapiga, unakuta mtu Max kaeka sehemu yake kabisa hii kwamba dhana ikipigwa ni amke, lakini akisikia mlio katika simu yake alamu, anafanya nywi, anabonyeza, anakwenda kulala. Baadaye inaita tena nywi, anabonyeza, analala. Akiona kelele anaizima kabisa nywi, anaendelea kulala. Pale Ibilisi anafanya kazi ya kukupepea, yani ule usingizi unakuwa mtamu kushinda chochote, ili mradi tu akucheleweshe katika kufanyaje, katika kuswali, ili mradi tu akucheleweshe katika makubaliano, mawasiliano wewe na nani, na Mola wao. Kwa hiyo hili jambo watu wasilichukulie la masiala kuswali, ni jambo ambalo linapigwa vita na Ibilisi. Mungu anakuambia uswali, alafu kakuwekea mtihani wa Ibilisi. Ibilisi anakuambia wewe hutoenda kuswali, na ndio maana inafika mara anakuchelewesha kuswali, anakusaulisha. Mimi kumbe sijaswali magharibi, lakini Mungu akaeka ofa. Ukisahau nenda kaswali, ukilala ukiamka nenda kaswali.
Usahau nenda kusoma.
Kwa hiyo niwaambie vijana Max, dunia imemalizika. Tunapokondea sasa ni akhiru zamani, zama za mwisho. Mtu madada poa, acheni udada poa.
Mashoga, acheni ushoga, ublazameni tuufanyie katika dini. Bangi hazina maana yoyote, ulevi hauna maana yoyote, kamari haina maana yoyote. Usifanye vitu vya kukasirikiana na Mola wako, fanya vitu vya kukufurahisha wewe na Mola wako. Dunia hii imeshakwisha Maxi. Leo ukiona Maxi leo mashoga, mpaka juzi nimeonyeshwa klipu Maxi, mashoga wanafanya pati.
Mashoga.
Mashoga Maxi wanafanya pati. Juzi vijana wa Sheikh Shafi umeona wana raha zao kabisa, wana katika viuno, wanafanyaje mashoga kabisa. Dunia imefika mahala mashoga nao wanayo haki sasa, hatujui cha kufanya. Mashoga wanafanya pati zao. Leo kulea mtoto wa kiume na wa kike, bora ulee mtoto wa kike kuliko wa kiume, imekuwa ngumu. Kwa nini? Kwa sababu hizo tabia za ushoga sasa zimeingia, na dunia ishasema nchi lazima ikubali nini? Ushoga, haki za mashoga. Ndio maana wanafanya pati zao, hawana wasiwasi. Zamani walikuwa wanajificha, sasa hivi wako dhahiri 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 Maxi. Kwa hiyo ni wausie vijana turudi katika mstari, tunapokwenda sio mahala salama, sharti tupandae katika dunia.
Aise,